Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mgomo wa madaktari ambapo viongozi wa chama cha madaktari hawataanza kifungo chao hii leo kama ilivyotarajiwa. Hii ni baada ya jaji wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi nchini Helen Wasilwa kumpa fursa katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuongoza mazungumzo ya kutatua mzozo kati ya madaktari na serikali. Na kama mwanahabari wetu Lofty Matambo anavyotupa taswira ya hali ilivyokuwa awali, Jaji Wasilwa amelitaja jopo litakalojumuisha COTU, Baraza la Magavana, Tume ya Haki za Kibinadamu, Chama cha Madaktari KMPDU, Wizara ya Fedha, ile ya Leba, miongoni mwa taasisi nyinginezo serikalini kufanya mazungumzo ya kina kabla ya uamuzi wake mwishoni mwa siku 7 zijazo.
Siku ya 61 ya mgomo wa madaktari nchini, siku ya leo ilitarajiwa kuwa siku ya siku kwa uamuzi ambao ulifaa kutolewa na jaji wa kutatua mizozo wafanyikazi na viwanda Helen Wasilwa, lakini kama hali ya kujirudia kwa safari zingine nne ambapo wawakilishi wa madaktari KMPDU na vilevile mawakili wao walifika hapa na Jaji Helen akaweza tena kufunga jicho lake pana na kufungua jicho la huruma.
I know that the image of the court is also at stake, and the court cannot be taken for granted forever. It must ultimately put and its word and stamp its feet and finish off this case, because a case must come to an end. I'll want to give these interventions a chance. The new interventions that are coming in today, I'll want to give them a chance. And therefore, these are my directions. That a meeting will be convened under the leadership of the Secretary General of COTU, Mr. Francis Atwoli, can be co-chaired by the Kenya Human Rights Commission. And I want this meeting to include the following parties.
Lakini haya hayakujiri kabla ya wawakilishi wa tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini pamoja na Francis Atwoli, katibu mkuu wa COTU, kuweza kuomba ruhusa angalau wapatiwe siku 7 ya kuweza kubambanya hali ili waweze kurudi tena katika mahakama haya na kuweza kutoa mwafaka wa kudumu.
But I'm kindly appealing to this honorable court under your guidance, my lady, as an apex labor center and most representative trade union in Kenya, and third in membership on the continent of Africa, if you can give us an opportunity and extend your judgment with 7 days, my lady.
Mr. Atwoli, you have said that you never lose. I hope you not lose this battle, because I'm entrusting this issue to your hands to resolve it and report back to this court within 7 days, as you have asked.
Katika uamuzi wake, Jaji Helen Wasilwa tarehe 12 Januari uliwashtua wengi na kutajwa kuwa jaji aliye na misimamo mikali.
If Mr. Atwoli, you let me down, I'm extending this job to you. I'll proceed because the ruling is ready and deliver my ruling on Monday, the 13th of February. So I mentioned this matter on 13th of February. The sentence is further suspended. And don't take this court for granted thinking that suspension is cowardice. It is not. This court has wide powers, but it's also exercising these powers with mercy and justice. So don't take it for granted.
Right now we are going to put several authorities on the table for the doctors to see, and we are also going to widely consult when we are with them together. And I'm sure positively after they have seen that, and we will compare with other organizations of similar nature. We are going to compare other collective bargaining agreements and how they have been negotiated. We are going back to the historical background of collective bargaining. And I think with that big exposure, we will be able to reach something.
Patients' rights are doctors' rights, and doctors' rights are patients' rights, and they are all health rights. Okay? So there is no greater deed to frustrate the doctor in the name of bringing sanity to the patient. The two are intertwined.
And in the next 7 days, that is the message the public must be aware of. For us as a union, we have engaged with goodwill. We shall continue to do so.
Ikitarajiwa baada ya siku 7 hali itakuwa namna gani kutoka kwa uamuzi wake ambao tayari anasema upo mkononi. Lofty Matambo, KTN News, kutoka koti ya Milimani, Nairobi.
Tukisalia katika mchakato huo wa mgomo wa madaktari, mawakili wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu, wale wa Baraza la Magavana pamoja na wakili wa chama cha madaktari KMPDU wameumana meno mahakamani kabla ya Jaji Helen Wasilwa kufikia uamuzi wa kuongeza makataa yake kwa siku 7 ya kutafuta mwafaka kabla ya uamuzi wake. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
If we base our negotiations on the two elements of negotiating in good faith, trust, and take, give and take basis, and I'm sure we will be able to report back to this honorable court a solution that we would have reached, or a solution reached by parties.
We do not take any of that lightly. My lady, we wish to just point out that indeed, as echoed by the Attorney General, these officials have already been punished. Now, beyond that, my lady, there's a question of how do we resolve the issues and what would resolve the issues. We cannot preempt what is in your ruling, my lady, but in the event that these officials proceed to serve the sentence, the effect is that there will be no person to negotiate with, even as we try to reach amicable solutions as proposed by other councils. There will be no leadership for the union to engage in those discussions.
Why wait for 60 days? You have been seeing what has been happening in full broadcast. If you've attended some of the negotiation meetings, and I have, you could have seen the grandstanding by the union officials who probably basic negotiation and mediation or ADR skills are lacking, which are very crucial. And maybe that's where the COTU can come in. When unions are formed, the officials must be taken through a process of learning to negotiate, in good faith. Why 60 days, my lady? So in my view, we've come here for a ruling. I don't really want to be seen to be opposing this a lot because, I mean, if indeed there's a likelihood of a solution, everyone would like that. But just the mockery of the court, my lady, the mockery of the judiciary, my lady. And it will look like a circus after today, really. So we cannot also apprehend what you're going to rule. You have your ruling ready. In all honesty, I don't think there's been an industrial relations court like this one. You have been most indulgent. You took the union officials into your arms, I remember on 13th of December, and took them through what, in my view, was a very good explanation on what they are required to do. Kenya National Human Rights Commission was there, and I really think they have, I've never seen a commission like this for this particular term. I think they have been very much asleep, this commission, for this period.
Tukisalia na masuala ya afya, wauguzi katika kaunti ya Nakuru mapema hii leo waliandamana hadi makao makuu ya kaunti hiyo. Wauguzi hao walitaka kuzungumza na Gavana Kinuthia Mbugua kuhusu mishahara yao, kwani hawajapokea mishahara ya Januari na Disemba mwaka uliopita. Aidha, walitaka mkataba walioafikiana na kaunti utekelezwe wa kupata nyongeza ya mishahara pamoja na marupurupu. Katibu katika kaunti ya Nakuru Joseph Motari baadaye aliandaa mkutano na maafisa wa wauguzi hao. Duru zimearifu KTN News kuwa serikali ya kaunti imetoa ahadi ya kulipa mishahara hiyo wiki ijayo.
Na tu nimesikia mambo yenu, hata kama sijaambiwa, ofisi yangu ni hii hapa. Hiyo ambao mlikuwa mnaimba yote nimeyasikia. Kwa hivyo wacha nipe dakika kidogo nikae na hawa viongozi nisikie grievances zenu ni gani. Alafu turudi. Sawa, ni sawa, ni sawa, ni Sawa. Ni sawa.
Tuingilie masuala ya siasa sasa. Chama cha Jubilee kimetilia shaka utendakazi wa mwenyekiti na afisa mkuu mtendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa hofu kwamba huenda wawili hao wakaonyesha mapendeleo kisiasa. Msimamizi wa kamati ya mikakati ya chama cha Jubilee Raphael Tuju amewataja Ezra Chiloba na Wafula Chebukati kuwa maafisa wakuu wawili wa IEBC walio na chimbuko lao katika ngome za upinzani, hivyo kuelezea hofu ya Jubilee na wafuasi wake kwamba huenda maamuzi na utendakazi wa wawili hao ukakosa kuwaridhisha. Hata hivyo, Tuju amewashauri wadhihirishe uwazi na kutokuwa na mapendeleo yoyote. Shadrack Miti ana maelezo zaidi.
It is in the public domain that there is a credibility challenge for the IEBC because of the history of IEBC, and even the new team led by Mr. Chebukati and Mr. Chiloba has got credibility issues, especially in some of our strongholds, because they are seen to be coming from areas that are essentially called NASA ODM. That is in the public domain. But what is of concern to us is the constant bickering by NASA all the time, talking about these elections is going to be rigged, talking about problems in the voter register. But we have not seen the Chebukati Chiloba-led commission come out strongly and tell off this NASA formation. I give a very clear example. How can somebody come with an ID which reads 000001, and anybody who has any perspective would know that that is former President Daniel Arap Moi's ID card number, and somehow still continue to register such a person? Now, with those type of mistakes, the problem lies squarely in the doorstep of IEBC, and they have to come clean on those issues.
Kwingineko, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amemshtaki mahakamani gavana wa Kwale Salim Mvurya kuhusu taarifa iliyochapishwa katika gazeti moja humu nchini. Joho anadai taarifa hiyo ya tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu katika gazeti la Daily Nation ilikuwa ya kumchafulia jina. Mvurya anadaiwa kutaja kwenye taarifa hiyo kuwa Joho alitaka kuhusishwa katika mradi wa madini aina ya niobium na titanium na alikuwa radhi kutumia mbinu za mkato kuhusishwa. Aidha, Mvurya anadaiwa kumtaja Joho kama mtu mwenye propaganda ambaye maneno hayaandamani na vitendo. Naibu gavana wa Kwale Fatuma Achani na gazeti la Daily Nation aidha wamejumuishwa kwenye kesi hiyo. Joho anamtaka Mvurya, Achani na gazeti la The Daily Nation wakubali kuwa walimchafulia jina, kuomba msamaha kuhusu taarifa hiyo na kumlipa kwa fedheha aliyopata baada ya taarifa hiyo kusambazwa. Kwingineko, maafisa wa usalama kwenye mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River walilazimika kuingilia kati pale kizaazaa kiliibuka kati ya wafuasi wa mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambu na wale wa mbunge wa Bura Ali Wario kufuatia mzozo wa mpaka ambao umekuwa ukishuhudiwa kwa muda sasa.
As from today henceforth, we have given them 14 days to vacate our land.
Ni makata haya mbunge wa Mwingi Central Joe Mutambu aliyekuwa kwenye ziara ya kuwarai wapiga kura wanaoishi kwenye mpaka wa kaunti za Tana River na Kitui kwenye soko la Mwanzele kujiandikisha, ambaye alimvutia mbunge wa Bura Ali Wario.
Umefanya madharau. Kabla hujaongea na mimi lazima uombe msamaha.
Wawili hao wakaanza kurushiana cheche za maneno, kila mmoja akijipiga kifua kuhusiana na jamii yake.
Nimeona kitu ya ajabu.
Mheshimiwa ambaye amechaguliwa na watu akienda kuleta goons kuja kuattack mheshimiwa mwenzake ambayo ni mimi, na wananipiga na mawe na wananitolea bunduki.
Waliokuwa wakiendesha shughuli ya usajili wa wapiga kura wakalazimika kuondoka baada ya umati uliokuwa umejawa na ghadhabu kuzua fujo. Maafisa wa usalama wakalazimika kuituliza hali.
Sikujua kenye nimeambiwa.
Baadhi ya watu wa jamii ya Wakamba wamelazimika kuhamia msituni kufuatia madai kwamba jamii ya wafugaji wa ngamia imewafurusha makwao, huku kila anaibua maswali akikodolea macho mauti.
Hatuna shida na wale watu ambao wanaishi na sisi kama majirani. Hatuna shida na Mkenya yoyote kuishi mahali popote anapotaka kulingana na katiba. Lakini tuko na shida na mtu kuja kukalia ardhi yetu na nguvu na kukuwa na bunduki na kuua Mkamba kama mnyama.
Mutambo ambaye ameandikisha taarifa kwa kituo cha polisi cha Ukasi sasa amemtaka inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kutafuta suluhu kwenye mzozo ambao umekuwa ukitokota kati ya jamii hizo zinazopakana. Cecilia Wakesho, KTN News.
Lazima tukubaliane.
Seneta mteule wa chama cha KANU Zipporah Kittony leo anatoa tangazo kubwa la kustaafu katika siasa. Kittony amekuwa katika chama cha KANU siku nyingi na aliwahi kuteuliwa kuwa mbunge maalum katika bunge la 8. Kadhalika aliwahi kuwa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kwa siku nyingi. Moja kwa moja basi tunakupeleka hadi kwenye hafla hiyo ambapo anatoa hotuba yake.
Wamejitokeza kusimama, mjitokeze lakini mulinde nchi yetu. Tuombe tuende uchaguzi ya amani na tuilinde nchi. Kama vile nyinyi ni nguzo ya Kenya, you can do many, many great things in this nation. And I think I want to say here and now that we want to demonstrate our true loyalty and support to the President of Kenya, President Uhuru Kenyatta, for his re-election as Women of Rift Valley on 2017. Tukienda kutafuta yetu tukiongezea yake, sisi support yetu haitisiki. Kwa hivyo nasema sisi wamama tumeamua kuunga rais mkono kwa vyovyote, na vile Mama Sio amesema tujenge ma plots yetu. Tuna nyumba moja Nairobi na hiyo hatutoshie, tunaanza kupigania, but we have the capacity to build the 47 counties with tall buildings to the sky so that women of Kenya can make miracles and change the world. And I believe we can do this with our concerted effort. Kwa hivyo nawashukuru kina mama kwa support yenu vile mumenipa miaka hii yote, lakini leo sitawasaka kuwachokesa na kunisirikia. Ninatangaza kusema mimi naenda kustaafu kwa active politics sababu nimefanya yangu. So I think I can serve this country in capacity of consultancy and also in any other capacity that I'm given. But in active politics, I leave it to you young ones, Rahab and the rest, because you are capable. I am happy that I have served this country very well. I have been a very principled person. I have never been running from party to party. Mimi ni KANU, mama na baba, na sijabadilika hata nikienda kuunga rais naunga na hiyo chama chetu. Kwa hivyo kwa active politics, I am asking Kenyans that I am stepping aside so that I give other people. You cannot be in a place forever. I think Rahab said very clear. Huwezi kukaa mpaka watu wanakuchoka naye. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru wale wote nimefanya kazi miaka hii yote na kusema I have had a very good life in my leadership role. So Mungu awabariki sababu mmenitembelea leo. I thank you all.
Asante.
Naam, ni picha za moja kwa moja hapo kutoka Trans Nzoia ambapo seneta mteule na pia aliyekuwa mbunge mteule wa chama cha KANU Zipporah Kittony ameweza kutoa tangazo la kustaafu kwake katika siasa, akiwa anataja kuwa kuna wakati mwingine ambapo hustahili kukaa mahali kwa muda mrefu hadi watu wakuchoke, lakini la muhimu ni kuwa ameweza kutaja kuwa wanawake wa Rift Valley watamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti tarehe 8. Pia amewashukuru wote waliomuunga mkono katika uongozi wake katika siasa. Naam, tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo katika juhudi za kuwasaidia vijana kuepukana na uhalifu na matumizi ya mihadarati katika kaunti ya Kwale, wadhamini wameanzisha kituo cha kukuza talanta kupitia michezo mbalimbali. Diani Youth Friends Center inatumia spoti kama vile kandanda, kickboxing, karate na taekwondo kuwapa vijana shughuli ili wasijihusishe na maovu. Mbali na hilo, vijana hao wanapata nafasi ya ajira kupitia kituo hicho. Vijana wanaohusishwa ni wa kutoka umri wa miaka 8. Baadhi ya vijana pia wanatarajiwa kupata fursa ya kuzuru Ujerumani kupata mafunzo zaidi katika michezo waliochagua kujihusisha nayo. Hata hivyo, wasimamizi wa kituo hicho wanaitaka serikali ya kaunti kushirikiana nao ili kuboresha utendakazi wao na kuwafikia vijana zaidi.
Is it our philosophy to give him all we have to make him better? Just working in the shop, they were confused because
Nilianza boxing December last year, nikapata sponsor na nitaenda Ulaya.
Nafikiri very soon mwezi wa 6 ama 7 kuna watu wanne yeye ameidentify atawachukua from this center. So my appeal is to the county government and national government, since we started this kwa sababu ya vijana wasijiinvolve na criminal activities, ni vizuri kama kuna kijana ana kipaji ajiunge na sisi, huwa ni bure, hakuna malipo na facilitation. Saizi tunashukuru there is various foundation like Borussia Mönchengladbach inasimamia just for football, na by next year watakuwa hapa the trained coaches, so that we are trained trainers.
With the skills we are trying to give them, they have a better chance to get an employment somewhere, or even those who are already in an employment, they get better and their position is more stable. That's why we choose for that. And of course we want to support the very small ones.
Moja kwa moja basi na kurudisha Trans Nzoia ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei yuko ambaye amehudhuria hafla hiyo ya aliyekuwa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Zipporah Kittony ambaye ametangaza kustaafu kwake. Elvis, tueleze zaidi kuhusiana na hafla ya leo.
Shukran sana Mashirima pale studio. Na kwa kweli kama ulivyoweza kumsikia seneta mteule ambaye ni Zipporah Kittony aliweza kusema hapo awali kwamba ameweza kustaafu, na ni mengi tu ameweza kuwagusia, akiweza kuwataka kina mama waweze kuwajibika pakubwa na kuhakikisha kwamba wanabadili mustakabali wa taifa hili. Na ili labda kuweza kuainisha mambo matatu ambayo aliweza kusema, nitarejelea tena kwake aweze tu kusisitizia kile kigezo ambacho alisema kwamba ameweza kustaafu, na baadaye pia nitakuwa nazungumza na mwanachama wa KANU ambaye anakuwa anamwasilisha mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi ambaye ni Bwana B. Vile vile ataweza kudadavua masala mawili matatu, atuambie ni kwa nini labda yule mwenyekiti wa chama kuweza kufika hapa. Shukran sana mheshimiwa, na kwa kweli tulikuwa tumeweza kukusikia kwa njia moja kwa moja ukisema kwamba umeweza kustaafu, ila Wakenya tu wanataka uweze tu kusema ni kwa nini labda umefikia muda ambao wewe unataka kustaafu binafsi wakati kama huu labda ambapo taifa bado inakuhitaji.
Nafikiri nimesema kabisa ya kwamba nimeshaongoza kwa njia tofauti tofauti kwa miaka mingi. Nimeserve President Kenyatta ya kwanza, nimeserve President Moi for 24 years, nimeserve President Kibaki, nimeserve Uhuru na nimekuwa parliament, ni 8th parliament, sasa niko Senate.
Na mi naona ya kwamba na nimeserve maendeleo ya kina mama, na siku hizo wamama hawakukuwa na sauti. Saa hii wamama wameshajua mambo mengi, tumetoka Beijing, tumetoka wapi, na we have fought a strong fight. Na sasa nafikiri wamama wameshaelewa their rights, and therefore I think I have done my work. And I think it is very important that you give other people a chance to also demonstrate what they can do. And for me, I think I've really served faithfully, and I'm happy that I have a good name that I've built over the years. And I think it's good to retire with that good name. So
Labda mheshimiwa, nikiweza kukatiza, labda una retire ama unaweza kustaafu wakati ambapo labda thuluthi mbili ya wanawake haijaweza labda kutimia pale bungeni. Je, wewe labda ukiwa pale nje utawataka labda kina mama waweze kufanya nini ili kuhakikisha kwamba ile nyota ambayo ulikuwa umeweka pale juu isiweze kushuka chini?
nimesema sitawacha kabisa. I can serve in any other capacity as a consultant, especially on women issues, because women are in my heart and I have a passion for women. So I'm able to continue to serve for women in any other capacity, but in active, let me put it that way, politics, I think I want to step aside. But serving women and continue to advise, I'm not retiring. I think it's in my blood.
Na labda katika wanachama wa KANU bado utasalia kwa mwanachama wa KANU na mustakabali wa chama cha KANU ni kipi?
Hapo, that is my daily bread. I'll be in KANU headquarters. I'm recruiting membership to stand in my party even now. I'll be very active in the party issues. So I'll serve and continue serving my party.
Mwisho kabisa, kabla sijaenda labda kumhoji yule wa pili, ni nini ambacho utaweza kukumbuka wakati una labda staafu na wakati uko Cherangani katika eneo lako hili? Je, utajitosa katika ukulima kando na uongozi wa kina mama na taifa zima la Kenya?
Nafikiri kitu nitataka kusema ni ya kwamba I have been a good fighter. I am a fighter. When I believe in something, I do it. And therefore, I'll continue to fight for those rights for women. But here on my farm, I have enough to do. I have a lot of work to do. I have my livestock. I have my tea. I think you saw even in Kitale this morning, I have Kitonyi Heights. That also needs me to see and work with the management that we have here. So I'm not going to be very idle. I will still be active. I'll still also play my golf. And therefore, for women, I will be there for them. So they should not be so scared that I'm leaving them. I'm not abandoning you women completely. I am with you and I'll stand by you. So thank you very much.
Labda niende kwa mwenyekiti wa kina mama aweze tu kutaja kwa haraka haraka nini ambacho utaweza kumkumbukia mbunge seneta mteule Zipporah Kittony.
Nafikiria kabla ya kusema moja, our first president may speak, but yangu itakuwa fupi sana. Nitakumbuka Zipporah as my former national chair nilipokuwa province for 11 years. Nitamkumbuka as a great women leader in the women movement, a very principled lady, my role model, my sister, a woman of faith, a woman who believes in prayer, a great mother, a great grandmother, a great businesswoman. She does what she believes in. You don't waver, Zipporah. I think we go to our first president.
Labda niweze kuzungumza na kwa kweli wanasema rais wa kwanza Fibe Asio. Ni nini utaweza kumkumbuka Zipporah Kittony wewe ukiwa mkongwe hasa zaidi katika hii tasnia ya uongozi?
Vile chairman wa maendeleo ya wanawake Rab amesema yote juu ya huyu msichana anaitwa Zipporah. Na Zipporah si mzee, mimi ni mzee kumshinda. Kwa hivyo hawezi kusema kwamba anatoka kwa siasa kwa ajili ya uzee. Aangalie bunge, kuna wazee wengine wengi na miaka mingi kumshinda yeye. Lakini naona ikifika wakati wake kutoka akiwa bado ana nguvu ya kusaidia wanawake wa Kenya, kuwajenga kwa mambo ya kiroho, kwa mambo ya akili, mambo ya kibiashara. Ni heri kufanya hivyo wakati huu ambao bado ana nguvu ya kumtoshelesha, kutusaidia wote sisi kina mama wa Kenya. Na namsifu sana kwa ile chaguo ambayo amechagua kuacha siasa, lakini kuendelea kwa KANU na kuendelea kwa kina mama kuwasaidia kwa mambo ya maendeleo. Nimemshukuru sana.
Mwisho wa Mashirima, nitamaliza na labda yule bwana B ambaye anamwakilisha mwenyekiti wa chama cha KANU aweze tu kutoa hisia zake kuhusiana na siku ya leo na labda maoni ya seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi.
Kwanza kabisa
Gideon Moi anawasalamia wamama, amesema Happy New Year. Ya pili, nimekuja kupongeza kwa niaba yake Mheshimiwa Zipporah Kittony, seneta wetu na pia chair zamani sana ya maendeleo, na ameniambia maendeleo ya wanawake kwa jumla wahubiri amani wakati huu wa siasa, kwa sababu nyinyi ni wamama, mmefanya bidii kujiweka pamoja miaka hii yote, na amesema tafadhali mhubiri amani kila mahali. Ya pili, mnajua kura zinakatwa saa hizi. Amesema tangaza watu wakate kura, lakini hiyo kura tafadhali tumia kura kujiokoa mwenyewe, kwa sababu mara mingi tunachukua kura kuokoa watu wengine, sio kuokoa Jubilee, sio kuokoa ODM, sio kuokoa nani. Jiokoe mwenyewe, uhakikishe kwamba hiyo kura imekusaidia na imekufaidi.
Shukran sana. Huyo ni Bwana B, labda akiweza kutaja ama kuzingatia hisia zake seneta wa Baringo Gideon Moi akiweza kueleza jinsi labda ameweza kumtakia seneta mteule Zipporah Kittony ama Daktari Zipporah Kittony ambaye anaondoka, na kusema kwamba labda hatawacha kabisa kuendelea na masala ya uongozi na kuweza kuhakikisha kwamba gurudumu la uongozi katika taifa hili linaendelea kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini muhimu itakuwa kutaja kwamba atasema hatawacha katu, bali atakuwa anasaidiana kwa njia moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba labda vyama ambavyo viko huku nchini na nafasi ya wanawake hasa inaweza kutetewa katika jamii. Mwisho kabisa atasema labda atakuwa huku kwake Cherangani ambapo tuko eneo la Kitale hivi sasa kuendeleza ukulima, masuala yanayofungamana na golf, na labda ushauri tu kuna wale kina mama ambao wanaibuka hasa katika nyadhifa za uongozi. Kutoka kwangu Elvis Kosgei nikiwa katika eneo la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, sina budi bali kurudishia pale studio Mashirima.
Asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Moja kwa moja tena na kupeleka katika kaunti ya Kilifi ambapo naibu wa rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake ya siku 5 katika maeneo ya pwani katika kaunti hiyo ya Kilifi. Hivi sasa anazungumza, nadhani ni katika mji wa Mtwapa ambapo anatoa hotuba kwa wananchi. Hebu tumsikize.
Kufika hapa leo ni kwa sababu mnajua hiyo barabara tunajenga, hospitali tunashughulikia, watoto wetu tunawashughulikia, sitima tunasambaza. Hiyo kazi yote inafanywa na serikali. Ni kweli ama si kweli? Na serikali inaundwa na wananchi, na nyinyi ndio wananchi wa Kenya. Ama mnafikiria serikali inaundwa vipi? Si nyinyi ndio wenye kuunda serikali? Si nyinyi ndio wenye kuunda serikali? Na serikali inaundwa kwa kura ya mwananchi. I say, tunaelewana? Wewe mwananchi uliye hapa, mimi nataka nikueleze, kuna watu Kilifi hii 150,000 ambao hawana kitambulisho na hawana kura. Tunaelewana? Ndio tumeambia chiefs, kila chief asikie, na ni amri. Kila chief, wachaneni na maswali mingi wakati wa kupatiana kitambulisho. Wachaneni na maswali mingi. Bora kijana anajulikana ni wa jamii fulani, anaishi pale, huyo kijana apatiwe kitambulisho. Maswali tuwache. Kitambulisho ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Machifu mnasikia? I say, ama namna gani? Tunaelewana? Na jambo la pili, mimi vile vile nataka niwaambie ndugu zangu, kila mmoja wetu hapa ashughulike kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu ako na kura. Wewe kama mwananchi, kama ndugu yako hana kura, mtafute achukue kura, ama jirani yako, ama yule ambaye mnaenda msikiti pamoja na yeye, ama yule mnaenda kanisa pamoja na yeye, ama yule mnaenda maombi ya kesha pamoja na yeye. Kila mtu achukue kura Ndio tuweze kuchagua serikali ya 2017, na wewe kama mwananchi utimize wajibu wako kama mwananchi wa Kenya kwa kuchagua serikali itakayoshughulikia maisha yako, ya jamii yako na ya kaunti yako na ya nchi yako. Tunakubaliana watu wa Mtwapa? Tutatembea barabara hiyo pamoja. Mtatusaidia kwenda kutafuta hiyo watu ambao hawajakata kura wakate kura. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tutaenda kutafuta wakate kura. Sawa sawa. Na hata hebu tusikizane. Hata nyinyi warembo wa hapa Mtwapa. Warembo muko? Warembo muko? Wewe kama ni mrembo wa Mtwapa, hawa wangwana hawa wakijaribu kukueleza ati umkatie date, kwanza umwambie I say, wewe uko na kura ama wewe umezembea? Ama namna gani? Warembo tunaelewana? Wewe usibahatishe na jamaa mwenye hana kura, kwa sababu huyo mwenye amezembea, hajajipanga, hana kura, huwezi kujua ni nini ingine hana. Bwana. Ama ni aje? Tushakubaliana. Sasa wewe wachana na mtu ambaye amezembea ati hajajipanga hana kura. Anaweza kukuletea hasara. Ama namna gani? Wewe unafikiri mtu ambaye amezubaa, hajajipanga, hana kura, eh? Unajua hiyo kuzembea hiyo inafika mahali mbali. Na wewe kwanza ukimpatia date, kunaweza kutokea ajali, azaliwe mwingine tena amezubaa kama yeye ambaye ama namna gani ndugu zangu? Tushakubaliana. Sasa wewe mrembo, kama mtu hana kura mwambie wewe uko na kura, akisema hana mwambie apotee. Huyo ni mtu mzubaa, apotee kabisa. Hana maana. Ama namna gani ndugu zangu? Tushakubaliana warembo wa Mtwapa? Sasa nyinyi wangwana mjipange bwana, mtakosa date. Kama enda tafuta kura. Kama shauri yako utapotea. Tushakubaliana watu wa Mtwapa? Kila mtu achukue nini? Kila mtu achukue nini? Na mimi nataka tuelewane tena. Safari hii watu wa Mtwapa, safari hii tunapiga kura kwa pamoja ya Jubilee. Tunakubaliana? Nyinyi watu wa Mtwapa mtaenda tena kucheza karata ya zamani? Ile ya karata ya kupata potea na kitendawili, mtaenda kucheza hiyo karata tena? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Mtwapa, nataka tuelewane. Si namna hiyo? Wewe kama mwananchi usipige kura bila ya kupima unapiga kura upate faida gani. Sawa sawa. Ile siasa ya zamani ya ukabila, huyu ni wa bara, ule ni wa pwani, huyu ni wa kabila hii, ule ni wa kabila ile, na dini hii na ile, hiyo siasa imekwisha wakati bwana. Ama mnasemaje watu wa Mtwapa? Siasa ya sasa ni siasa ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sote sisi wa jamii zote kutoka sehemu zote, wa bara na wa pwani, wa Kristo na Waislamu, sote ni wamoja, ndugu moja, wa taifa moja, tumeumbwa na Mungu mmoja, na sote tutembee pamoja na tuunde serikali moja. Tunakubaliana jameni? Tumeshakubaliana. Hebu nione wale wanasema serikali ya 2017 ya Jubilee. Ati? Harambee. Mimi nataka nikisema harambee mnasema Jubilee. Harambee. Harambee. Jubilee. Nasema tuko pamoja. Jubilee. Jubilee.
Hebu tuelewane watu wa Mtwapa. Sawa sawa. Hawa wangwana ambao tunashindana na wao, si mnawajua? Wako na matatizo mengi. Tumewachanganya wakachanganyikiwa. Saa hizi tukiwa hapa, ukiwauliza bado wanacheza shere, hawajui candidate wao ni nani, hawajui chama yao ni gani, sera pia hawana. Ama namna gani? Nyinyi watu wa Mtwapa mnajua Jubilee, sera yetu mnaelewa ama muelewe? Sera yetu, barabara tunajenga, reli tunajenga, hospitali tunashughulikia, sitima tunasambaza, kina mama tunawashughulikia, watoto wetu tunawalipia pesa ya mtihani. Hiyo ni sera ya Jubilee. Sera ya wale tunashindana na wao mnajua ati sera yao ile ya maana, wakati tunapanga kujenga reli, tumepanga kujenga barabara, tumepanga kusambaza stima, tumepanga kusambaza mambo ya kina mama kujifungua na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalipiwa pesa ya mtihani. Ati kazi yao kubwa wanapanga ni maandamano. Sasa wewe mtu ya Mtwapa nakuuliza, mtu mwenye ujuzi yake ni kuendesha maandamano utapatia serikali? Wewe bwana, hiyo ni karata mbaya hiyo bwana. Ama namna gani? Na hiyo maandamano tumekubali wanajua kupanga. Mnajua wanajua kupanga maandamano. Wale wangwana wanaelewa kabisa kupanga maandamano. Wanajua nani atabeba mawe, nani ataenda kuketi kwa lami, nani atakuwa anapiga filimbi na nani atakuwa ana dodge tear gas. Hiyo wanajua. Lakini waeleze ati kina mama wanataka kusaidiwa wajifungue, hawaelewi. Ati barabara ipangwe ijengwe, hawana habari. Ati tujenge reli, hata muktasari hawana. Tunaelewana watu wa Mtwapa hii? Mimi nataka niwaulize, hii serikali ya 2017 mnakubali tutajenga pamoja? Mnakubali tutaunda pamoja? Mnakubali tutaunda pamoja? Mnajua tuliunda hii 2013 bila ya Mustafa, bila ya Mung'aro, bila ya hawa wadosi wengi, bila ya huyu gavana wetu mtarajiwa wa Mombasa, bila ya deputy governor wa Mombasa. Lakini hii 2017 tutaunda sote jameni. Tunakubaliana? Mnasema tuunde hii serikali ya 2017 pamoja? Tuunde pamoja ya Wakenya wote, watu wa bara na wa pwani waungane.
Naam, ni naibu wa Rais William Ruto hapo akiwa katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, ambapo ameanza rasmi ziara ya siku 5 katika maeneo ya Pwani hii leo. Mapema alikuwa katika eneo la Watamu ambapo amewarai wananchi kuweza kujisajili kuwa wapiga kura. Pia kama katika hotuba yake hapo ambayo umeweza kuiona, ameweza kuzungumzia ama ameweza kukashifu upinzani kwa kile anachosema ni siasa za ukabila, siasa za mgawanyiko, na kuwataka wananchi kumuunga mkono yeye pamoja na Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao pamoja na serikali ya Jubilee kwa jumla, ili waweze kuendeleza kile anachotaja kuwa maendeleo ambayo wameweza kufanya katika miaka 4 ambayo imeweza kupita. Mtazamaji, napumzika kidogo, nitakaporejea nitakuletea taarifa zaidi. Usiondoke.